Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuwa mlipuko mpya wa homa ya Ebola uliozuka katika jimbo la Kivu ya Kaskazini mnamo mwezi Oktoba, ukiwa ni wa pili kwa mwaka 2021, sasa umemalizika. Tangazo la kumalizika mlipuko huo limetolewa na mamlaka ya kitaifa ya afya nchini DRC baada ya kutokuwepo mgonjwa yeyote mpya aliyeripotiwa mwishoni mwa siku 42 za kuangalia na kufuatilia ugonjwa huo. Kwa jumla kulikuwa na wagonjwa 11 ambapo 8 walithibitishwa huku watatu wakishukiwa, ikijumuisha pia vifo 6 vilivyoripotiwa katika mlipuko huo uliotangazwa rasmi tarehe 8 Oktoba baada ya kisa kipya kuthibitishwa katika eneo la afya la Beni kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini, ambapo mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 3 alifariki katika mji huo kwa homa hiyo ya Ebola. Akitangaza kumalizika rasmi kwa mlipuko huo wa Ebola, waziri wa afya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Jacques Mbungani amesema mlipuko wa mara hii ulichelewa kugunduliwa kutokana na mgomo uliofanywa na wahudumu wa afya katika eneo hilo. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetangaza kuwa mlipuko wa mara hii ulikuwa wa 13 na ulitokea katika eneo hilo la Kivu Kaskazini, sawa na mlipuko wa mwaka 2018 ambao ulidumu kwa miaka miwili. Zaidi ya watu 1800 wamechanjwa katika kampeni iliyoanza siku 5 tu baada ya mgonjwa wa kwanza kugunduliwa. Mlipuko mpya wa homa ya Ebola nchini DRC umefuatiwa na matumizi ya chanjo ya ugonjwa huo ya Ervebo iliyoidhinishwa hivi majuzi kutumika katika taifa hilo. Barani Asia, angalau watu 24 wameuawa baada ya moto kuteketeza kliniki moja ya masuala ya akili katika jengo moja la biashara magharibi ya Japan. Vituo vya habari nchini Japan vimesema moto huo ulianza katika ghorofa ya 4 katika jengo hilo lenye shughuli nyingi katika wilaya ya shughuli nyingi ya Osaka saa 4 asubuhi Ijumaa tarehe 17 Desemba mwaka 2021. Maafisa wa polisi wanaochunguza moto huo wanasema ulianzishwa na mtu, ikidaiwa mwanaume mwenye umri wa miaka 60 hivi alionekana akiwa amebeba begi lenye likwidi iliyokuwa ikivuja akiingia katika eneo la mapokezi la kliniki hiyo kabla ya moto huo kuanza. Moto huo ulizimwa baada ya dakika 30. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida ametuma risala za rambirambi kwa jamaa, ndugu na marafiki ambao wapendwa wao waliaga dunia, akiahidi uchunguzi wa kina. Mwaka mmoja uliopita, mwanamume alihukumiwa kwa mauaji kwa shambulio la kuteketeza la mwaka 2019 ambapo watu 36 waliuawa, na shambulizi hilo linasalia kuwa baya zaidi la uhalifu nchini humo kwa miongo kadhaa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.